Sheikh Kishki tujue vitu vingi sana kuhusiana na siku kama hizi.
Mm.
Unajua hizi siku pia inatakiwa wewe unajua mambo mengi sana, usije ukakosea.
Yes.
Unajua kwa sababu kuna time unaweza ukajiona unajua kumbe hujui.
Uko sahihi, kumbe unaenda tofauti.
Kama hapo ulivyotuuliza anayetakiwa kuchinjwa ni miguu minne tu au hata miwili. Kwa hiyo tutamuuliza Sheikh Kishki atuambie.
Shehe ndo inabidi atujuze. Lakini pia wewe inabidi utuambie unaisikiza Planet Bongo sasa hivi ukiwa maeneo gani. Kama kuna chochote unataka kujua kutoka kwa Sheikh Kishki, tuandikie kupitia 06 83 80 29 66. Sisi zako tutakuwa live muda huu na Sheikh Kishki atujuze yale mengi. Ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji wote ambao mnatusikiliza muda huu, inabidi mjue bwana anayetakiwa kuchinjwa ni nani au vipi?
Halo.
Sheikh,
Naam, naam.
asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana shehe wangu, hivi siku ya kuchinja kama hii manake anatakiwa kuchinjwa mwenye miguu mingapi?
Ibada hii ya kuchinja ni
Ni ibada?
ibada yenye masharti na vigezo.
Ndio.
Masharti yake yako matatu.
Ndio.
Sharti la kwanza, wanyama wanaotakiwa kuchinjwa wawe wanyama maalum, nao ni wanyama wanne tu:
Ambao ni?
ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Ndio. Ndio. Bas.
Hiyo sharti la kwanza, lazima watokane na wanyama hao.
Ndio.
Anayetaka kuchinja nyati, swara haikubaliki. Sharti la kwanza ni hilo. Sharti la pili, hao wanyama wawe wamefikia umri unaotakiwa kisheria na kidini. Kwa
Ambao ni umri gani?
ngamia lazima awe anzie miaka 5,
Ndio.
kwa ng'ombe miaka 2, kwa mbuzi mwaka 1 na kwa kondoo nusu mwaka. Hili sharti la pili. Sharti la tatu, wachinjwe ndani ya muda wa kisheria, na muda wa kisheria ni baada ya kuswaliwa kwa siku ya Idi na masiku matatu ya mbele,
Hiyo unakuwa unamaanisha nini hapo shehe?
yaani Idi mosi, pili, tatu
Ndio.
ndio masiku ya kuchinja. Yaani ibada ya kuchinja muda wake wa kisheria ni baada ya kuswali kwa swala ya Idi. Hiyo ni tofauti na zakatul fitri. Zakatul fitri katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile zaka unatakiwa utoe kabla ya kuswali, lakini Idi hii takiwa umchinje huyo mnyama baada ya kumaliza kuswali.
Ndio. Kwa ambao siku kama ya leo wanachinja kuku, vitu vingine wanapika pika hivyo, kiufupi ni kwamba hawajaenda sawa.
Anayechinja kuku leo atakuwa amefaidi kula nyama ya kuku, lakini hajapata thawabu kama vile mtu aliyetekeleza ibada ya kuchinja.
Do, kuna sababu ambazo zimepelekea kuwe kuna wanyama hao wanne tu.
Ndiyo
Ambazo ni zipi?
sababu kuu. Baba yetu Ibrahim alayhi salam, ambaye ndio baba wa imani, alipotaka kumchinja mwanaye Ismail, Mungu alimletea fidia kondoo kutoka mbinguni,
Ndio.
na Qur'ani tukufu imesema mnapaswa mwachinje wanyama wanaoitwa bahimatul an'am. Bahimatul an'am kwa Kiarabu maana yake ndio hao wanyama wanne, wawili wakubwa, ngamia na ng'ombe ni wakubwa, mbuzi na kondoo ni wadogo. Kwa ngamia na ng'ombe tunaruhusiwa kushare familia saba tukachanga,
Ndio.
lakini kwa mbuzi kondoo hairuhusiwi. Kila familia lazima wao na kondoo wao,
Kwa maana yake wanaochinja mbuzi na kondoo kila familia inabidi wachinje mbuzi wao.
haya mbuzi wao,
Haina kushare hiyo.
haina kushare. Cha kushare hapa ni wale wawili wakubwa, ng'ombe na ngamia, na hiyo share yake inaanzia kwa watu 7.
Do.
Kwa manake hata mbuzi na kondoo ambaye anachinjwa kiufupi inakuwa ni chakula cha familia moja, hairuhusiwi majirani.
Baadhi ya wanawazuoni wa Kiislamu wamesema yapendeza tukachinja kuanzia mbuzi, na kama mtu ana uwezo wawili,
Kuanzia mbuzi wawili.
kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipochinja kwa mikono yake amechinja kondoo wawili weupe walionona wenye. Kwa hiyo kama uwezo wa mtu unamruhusu kuanzia wawili, watatu, watano, 10, hujakatazwa, kwa sababu nyama ile, sababu ya kuambiwa yani maana yake kwa mfano unatakiwa ugawe mafungu mangapi ile nyama? Yani sheria haijasema ule peke yako na familia yako.
Ndio.
Sheria ya dini imesema ugawe mafungu, fungu moja lako, fungu moja ndugu jamaa marafiki, fungu la maskini na mafukara.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo ili watu wote angalau wamepata na wao kuweza kufaidi ile nyama yake.
Bwana anaitwa Sheikh Kishki, tuko naye muda huu. Inabidi tujue mengi. Nafikiri sasa mshapata masomo na mshaelewa ya kwamba inabidi wanaochinjwa wawe ni wanne tu.
Kipi kinatakiwa kiende sawa?
Yaani wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni wanne: ngamia,
Ng'ombe,
Ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo.
ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo.
mbuzi na
Na kuna umri wa hao wanyama ambao inatakiwa wachinjwe, ambao kwa kondoo inatakiwa awe at least amefikisha nusu mwaka.
nusu mwaka, alafu mbuzi mwaka mmoja, ng'ombe miaka 2 na kondoo,
Ehe. Si ndio?
Ngamia mpaka mia.
na ngamia miaka 5. Au bana eh?
Yeah.
Shehe, kuna kitu tuwekane sawa hapa. Umesema kwamba ili kuchinja wanyama wanne inatakiwa uwe umeshaswali swala ya Idi. Nataka kufahamu kutokea kwako, swala ya Idi huwa inaswaliwa saa ngapi? Maana kuna sisi ambao huwa tunachinja kabisa ili tukitoka msikitini pengine kuswali tukute wale wadada wa nyumbani wameshapika, sisi tuingie tu kula na familia na wageni ambao tumewaalika.
Kwa mtu atakayechinja akawa na haraka kiasi hicho akachinja kabla ya kuswali, huyo hajapatia, kwa sababu Qur'ani Suratul Kauthar imesema fasalli lirabbika wanhar, maana yake swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje. Kwa hiyo aya imetangulia kwanza, baada ya kumaliza kuswali swala ya Idi ndipo tuchinje. Kwa hiyo kichinja kabla ya kuswali swala ya Idi imekula kwake, hatahesabiwa kama amefanya ibada na kuandikiwa thawabu.
Na swala ya Idi tunaswali saa ngapi? Maana kuna wengine wanachinja siku moja kabisa kabla, unajua, kwa ajili ya kumtengeneza mbuzi vizuri.
Swala ya Idi maximum saa 1:15 mpaka saa 1:30 ya asubuhi,
Siku hiyo hiyo ya Idi.
siku hiyo ya Idi.
Do. Kwa wale waliochinja jana leo hawajapata thawabu kabisa.
Wale ambao wamechinja kabla ya kuswali hawajapata kabisa, na wale ambao wana uwezo wa kuchinja lakini wakapuuza pia wameingia makosani. Sheria inasema hivyo, kwa sababu hilo ni agizo la Mungu, ametuambia tuchinje, alafu amekupa uwezo mbuzi wa 150,000, 200,000, ukashindwa kuchinja na pesa unazo, unaingia makosani.
Usipochinja na pesa unayo ni makosa.
Usipochinja utapata dhambi, kwa sharti uwe una uwezo kisha ukafanya kusudi kutochinja. Kama huna uwezo, sheria imekusamehe.
Sawa sawa, umeelewa Rich?
Aisee, elimu ni kubwa sana kuhusiana na kinachoendelea. Sheikh, mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Naam.
Tumezungumza masuala ya kuchinja na vitu vingine vingi, lakini kuna kila mmoja anataka kufahamu kwenye upande wa sifa za mchinjaji sasa, ili tuweze kujua kwamba hii ni halali. Sifa za mchinjaji zinakuwa ni zipi?
Kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu, mchinjaji awe Muislamu, na Uislamu peke yake hautoshi. Wakati anachinja lazima amwelekeze kibla, aseme bismillahi wallahu akbar. Asipotaja jina la Mungu wakati anachinja, hatutakiwi kula kichinjo chake, hata kama ni Muislamu mwenzetu.
I say.
Kwa hiyo hayo ndio masharti au sifa za mchinjaji kwa mujibu wa imani yetu, awe Muislamu. Lakini sharti la pili, amwelekeze kibla yule mnyama, na anapomchinja aseme bismillah wallahu akbar.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hapo apitishe kisu chake.
Sawa sawa.
Akisahau kutamka bismillah, kichinjo kile ni haramu kula.
Hello.
Sawa bana, sisi tuna shughulika na muziki wa Bongo Flava kwa 100% kwa maana ya kucheza. Lakini shehe, kuna mtu ambaye anasikiliza akiwa anapata kitoweo chake, anakula, anafurahia Idi yake. Ni aina gani ya burudani ambayo inatakiwa imsindikize kwa maana ya muziki, na akisikiliza aina gani ya muziki katika siku kama hii, basi kwake inakuwa ni haramu pia?
Kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyimbo na miziki imekatazwa kwa sababu kwanza havimweki mtu karibu na Mungu, vinamweka mbali na Mungu. Mtu anakuwa yupo kidunia zaidi, kistarehe zaidi, kimatamanio zaidi. Ndio maana Uislamu haukubaliani na nyimbo na mziki, na ndio maana kuna mziki hata mmoja ambao unawavutia watu kwa Mungu, mswali, mumche Mungu, acheni madhambi. Yote ni habari ya baby, baby nakupenda, baby uko wapi, si nitakupa moyo, si nitakupa kifua, nitakupa maini. Sasa wewe uko tayari kumpa mtu mpaka maini yako? Mungu aliyekupa mbona hujampa chochote? Ndio maana tukasema hata hiyo kitu sio sawa.
Kweli.
Sawa sawa.
Na nyinyi ni mashahidi, nyimbo zote za mapenzi tu. Sasa Idi hii namna kusherekea, Uislamu kwanza haukatazi starehe. Uislamu unakubaliana na starehe, lakini sharti starehe iwe ni ile inayoendana na sheria. Starehe yoyote ambayo inakwenda kinyume na sheria, kwa mfano mtu analewa, hiyo sio starehe, hiyo ni dhambi. Lakini mtu anaamua kutoka out na watoto wake, anapeka pahala, wanakula, kula vizuri, kuvaa vizuri, kunywa vizuri, kucheka, kukutana ndugu, familia, kucheza michezo yote iliyoruhusiwa, huko ndo kustarehe. Na sio lazima kustarehe uvute mashisha, unywe mapombe, unajiumiza hapa kiukweli, wala sio starehe, bali ni madhara unajiletea.
Kabisa. Hii mahususi kwa sisi vijana pia. Unajua tunapiga story nyingi lakini noma.
Naam, kwa hivyo Qur'an tukufu imetuelekeza kipindi hichi, haya ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja sana, kutomsahau Mungu na kumshukuru juu ya neema hii.
Yeah.
Na Idi hii ni inaendelea kwa muda wa siku 3 mpaka siku 4. Kwa mfano, mtu kesho akaamua kufunga, kesho si Jumatatu, leo ni Jumanne, akiamua kufunga, bana mimi nafunga zangu na sunna, nataka kufunga, sheria imemkataza, ni haramu kufunga. Kwa nini? Idi hii inaendelea kwa mujibu wa sheria mwezi 10, 11, 12, 13, ni masiku 4. Ndio maana inaitwa Idi kubwa.
Ndio.
Na Mtume akatuambia haya masiku ni ya kula vizuri na kunywa vizuri na kumkumbuka Mungu. Na kula pia ni starehe ndugu yangu, kunywa pia ni starehe, lakini vya halali.
Ndio.
Kuwatembeza watoto, kuwapeleka sehemu za michezo, kukutana na ndugu, marafiki, jamaa, yote hii ni katika vitu vilivyoruhusiwa.
Sasa kwa kumalizia shehe wangu, kwa ulivyovitaja, kuna familia ambayo inaweza kuwa imevikamilisha hivyo kweli?
Wako walioshika dini na kamilisha, na wako Waislamu wengi wanajisahau, wanaingia na wao kwenye mambo ambayo yamekatazwa katika dini yetu.
Bana, sisi tukutakie siku njema shehe, na kama hivyo ulivyosema mialiko kweli kwa sisi hapa kutualika itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu ni jambo la kifamilia sana hili.
Hapana, nimesema Qur'an tukufu inasema hicho kichinjo sehemu mule nyie familia na sehemu nyingine mgawe. Kwa hiyo kwenye mgao upo ganji kuona ipo shehe wangu.
Afadhali.
Basi baada ya kipindi hapa simu zitaita kidogo shehe wangu, tuzungumze vizuri.
Basi tutakuja kwenye show.
Asante, karibu sana.
Hatari.
Nilichopenda shehe, umeona anatumia mtandao wa Airtel kiasi kwamba unampata, unamsikia vizuri
Yeah.
Si
Wanasema
kabisa kwenye
ndio?
loud and clear.
speaker za radio yako. Sijui
Yeah.
Kumbe
unanielewa. Oya,
Yeah, for sure.
kichinjo ni kwa ajili ya wote.
tunaenda break, anafuata professional DJ Dea.
Yeah.
Zitalia nyingi sana.
Professional.
Washikaji zangu, kama umechinja kabla ya swala ya Idi, kiufupi ni kwamba hizo kuku zako,
Umefeli.
Umepuyanga.
kama umechinja kuku pia tualike wauni tuje tuzivamie, kwa sababu haziruhusiwi siku kama ya leo kwa mujibu wa Sheikh Kishki.